Mid December inabidi turudi hapa.
Kabisa mheshimiwa.
Eh.
December.
Ili hili ambayo umelisema nije nilikague kama limekamilika 100%. Baada ya hapo kama ni Avic, hii kazi ikikushinda upati kazi nyingine kwenye nchi.
Yes. You hear what the minister says.
Umeelewa? This is your test, so you must pass the test. Mid-December I'll come back here. You have the contract, you have to abide according to the terms of the contract. Okay? Is that clear? Mid-December I'll come back here, God willing. Na dhamira ya serikali kupitia barabara hii Ring Road ni kupunguza usumbufu wa magari kupita mjini na kukumbana na shida ya foleni. Kwa hiyo mnaona, kwa sababu tumezunguka wote, ni namna gani barabara hii itakapokamilika kilomita 112.3, kwa kweli nchi yetu na makao makuu ya nchi tutakuwa tunapita bila usumbufu. Wanaoingia mjini wanaingia, wanaoendelea na safari kama ni kwenda Dar es Salaam, kama ni kwenda nyanda za juu kusini, kama ni kwenda upande wa kanda ya Ziwa, yani unapita Dodoma bila usumbufu wowote. Hizi zote ni jitihada nzuri na dhamira nzuri ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru kwa kuendeleza dira hii, lakini pia tumshukuru kwa kuhakikisha fedha inakuwepo. Mradi huu wa Ring Road wenye kilomita 112.3 utagharimu bilioni 221 mpaka kukamilika kwake. Ndani ya hizo kilomita kuna madaraja makubwa kama mlivyojionea. Unaweza ukadhani huko nchi zilizoendelea Ulaya huko, kumbe huko Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tupongeze sana ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo iko makini katika kuhakikisha nchi yetu inajengwa na inajengwa kwa ubora sana. Kwa hiyo sisi upande wa Wizara ya Ujenzi tulipewa kwamba ikifika Disemba 2024 Ring Road hii iwe imekamilika. Nimekagua maeneo ambayo yanahitaji spidi, nimetoa maelekezo. Kiujumla Ring Road ujenzi wake unaenda vizuri, lakini kwa upande wa huyu mkandarasi Avic nimempa maelekezo hapa tulipo, kuna madaraja mawili ambayo ndo naona anaanza kazi na nimehesabu muda ili Disemba mwakani barabara hii iwe imekamilika 100% kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Huyu mkandarasi hapa inabidi aongeze spidi. Kwa hiyo nitarudi hapa Mwenyezi Mungu akitupa uzima Disemba katikati kabla ya Christmas kuja kujionea yale ambayo nimeagiza hapa kama yametekelezwa. Na nimemwambia mkandarasi huyu Avic hapa nchini ndo ameanzaanza kazi. Sasa hii kazi lazima aifanye kikamilifu na kwa ubora, kwa sababu tutampimia hapa kama anaweza kufanya kazi. Na mnajua mimi SIPEPESI Macho inapokuja kwenye swala la kusimamia mikataba. Kwa hiyo nimemwambia hiki ndicho kipimo chake, afanye kazi kwa mujibu wa mkataba, na akizembea basi kazi za ujenzi katika sekta ya ujenzi hapa nchini asahau. Na ninaamini atajitahidi na ameniahidi hapa kwamba hatatuangusha. Kwa hiyo ndugu wanahabari, niwashukuru. Tutaenda hivi mpaka barabara hii inapokutana na Nala, barabara ya kwenda Singida, tutakuwa tumekamilisha ule mzunguko wa kilomita 112.3.